Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa JJSON Creative Studio, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi. Anza asubuhi yako kwa nguvu mpya kwa kuinua jina la Yesu juu ya maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa na maisha yanabadilika. Ni mimi Ana binti Caleb, nikusihi makinika nami hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaza sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Septemba, mwinue Yesu juu kama mponyaji wa mwili na roho. Ikiwa ni Septemba 1, maradhi ya kiroho na kimwili yaponywa. Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya wagonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Inatoka Mathayo 4 mstari wa 23. Tuombe. Baba mwema, tunakukaribisha katika somo hili asubuhi ya leo. Tunaomba ukatubariki tunapojifunza. Roho yako Mtakatifu akawe mwalimu na kiongozi, ni katika jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Dunia hii ni nyumba ya wagonjwa wengi mno, lakini Yesu alikuja kuwaponya wagonjwa na kutangaza kuwekwa huru kwa mateka wa Shetani. Yeye mwenyewe alikuwa na afya na nguvu. Aliwapatia uzima wake wagonjwa wanaoteseka na wale waliopagawa na pepo. Hakumrudisha yeyote aliyekuja ili kupokea uweza wake wa uponyaji. Alijua kwamba wale walioomba msaada wake walikuwa wamejisababishia wenyewe magonjwa na bado hakukataa kuwaponya. Na pale nguvu kutoka kwa Yesu ilipoingia ndani ya roho hizi maskini, waliona hatia ya dhambi na wengi waliponywa magonjwa yao ya kiroho, kadhalika na magonjwa yao ya kimwili. Bado Injili ina nguvu hiyo hiyo, na kwa nini leo tusishuhudie matokeo yayo hayo? Yesu anahisi huzuni ya kila anayeteseka. Wakati pepo wanaporarua mwili wa mwanadamu, Yesu anahisi mateso hayo. Wakati homa inapounguza mkondo wa uzima, anahisi maumivu yake. Na bado yuko tayari kuponya wagonjwa sasa kama wakati alipokuwa hapa duniani kimwili. Watumishi wa Kristo ni wawakilishi wake, mifereji kwa ajili ya utendaji wake. Anatamani kutekeleza nguvu yake ya uponyaji kupitia kwao. Katika namna ya uponyaji wa Mwokozi kulikuwa na masomo ya kujifunza kwa wanafunzi wake. Katika tukio moja, aliyapaka macho ya mtu kipofu matope na kumsihi, "Nenda kanawe katika birika la Siloamu." Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Hiyo ni Yohana 9 mstari wa 7. Uponyaji uliweza kuletwa tu na nguvu ya tabibu mkuu, lakini Yesu alitumia wakala sahihi wa asili. Kwa wengi walioteseka ambao walipokea uponyaji, Yesu aliwaambia, "Usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo hili baya zaidi." Yohana 5 mstari wa 14. Hivyo alifundisha kwamba ugonjwa ni matokeo ya ukiukaji wa sheria za Mungu za kimwili na kiroho. Tabu kubwa ulimwenguni isingekuwapo ikiwa watu wangeishi kwa kupatana na mpango wa Muumbaji. Yesu amekuwa kiongozi na mwalimu wa Israeli ya zamani na aliwafundisha kwamba afya ni tuzo ya utii kwa sheria ya Mungu. Tabibu mkuu aliyeponya magonjwa huko Palestina alikuwa ameongea na watu wake kutoka kwenye nguzo ya wingu, akiwaambia kile ambacho walilazimika kukifanya na kile ambacho Mungu angewafanyia, kwamba ataisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, alisema, na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
Kutoka 15 mstari wa 26. Pale walipotimiza masharti, ahadi ilithibitishwa kwao. Katika kabila zao hakuwepo mwenye kukwaa. Utasoma Zaburi 105 mstari wa 37 na utasoma pia Tumaini la Vizazi Vyote sura ya 86. Na huu ndio mwisho wa somo linalosema maradhi ya kiroho na kimwili yaponywa. Na tuombe. Asante Baba mwema kwa kutufundisha jinsi ambavyo maradhi ya kiroho na kimwili yanavyoponywa. Uwe nasi katika siku ya leo kwa jina la Yesu, amina.
Anakuja.